Upendo zingine zote zaweza zikaisha, upendo za sister and brother zaweza zikaisha, lakini kuna upendo wako hauwezi ukaisha. Upendo wako unadumu milele, lakini maupendo zingine zaweza zikaisha. Upendo wa ndoa waweza ukaisha, upendo wa rafiki waweza ukaisha, upendo wa mke waweza ukaisha, na upendo wa mume waweza ukaisha, na hata upendo wa Bwana wa mbinguni ambapo uko katika dunia waweza ukaisha. Lakini kuna upendo mmoja ambapo huwezi ukaisha, hapo ni upendo wako Simba wa Yuda. Heri kupendwa na wewe, heri kupendwa na wewe, heri kupendwa na wewe, heri kupendwa na wewe, ambapo wewe upendo wako ni permanent generation. Heri kupendwa na wewe, sababu utakapopenda mtu ni permanent generation. Yesu, heri kupendwa na wewe. Mtu aweza pendwa na mke na mke akamuacha, mtu aweza pendwa na mume na mume akamuacha, lakini kuna upendo ambapo una unafiki, kuna upendo ambapo una ujanja, kuna upendo ambapo una unafiki, hauna ujanja, hauna uongo, bali ni upendo ambapo ni upendo wa kipekee. Heri kupendwa na wewe Yesu, heri kupendwa na wewe Mfalme, heri kupendwa na wewe Simba wa Yuda, heri kupendwa na wewe. Heri upendo wako ambapo unapenda mtu hata akiwa mochari, hata akiwa mochari, hata akiwa kaburi, bado unampenda, hata akiwa ICU bado unampenda. Yesu, heri upendo utokako kwako. Yesu, ninakuinua, ninakupa heshima, nakupa utukufu mchana wa leo, mchana wa leo, asubuhi ya leo, ninakuinua uliye juu ya yote. Heri wewe upende familia zetu, heri wewe utupende, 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 sababu upendo wako hauna kikomo. Tunapoendelea na ibada, karibu Yesu ukatuongoza tunapoingia kwa neno lako kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye tena ndiye Mwokozi. Tuomba na kuamini.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Asante kwa sababu ya neno lako, pia ni asante kwa sababu ya uzima, na pia ni asante kwa sababu ya ni Mungu, na pia ni asante kwa sababu ya wote wanapotusikiza wakiwa mbali, wakiwa karibu. E Redeemer, E Wamaiti, E Elohim, E Jehova Nisi, Jehova Shalom, Mungu wa mianga mikubwa, tunakualika tunaposoma neno lako Baba, twakusihi mfalme wa mbinguni ukao karibu nasi kwa sababu ya utukufu wako. Asante wa maiti. Karibu Yesu ukawa mgeni mheshimiwa. Karibu Yesu ukawa pamoja nasi, na karibu Yesu kwa waliofika kanisani. Karibu kwa wale Bwana wa mbinguni wanaotusikiza wakiwa mbali, wakiwa karibu. Yesu, wote ukatujalia na ukatukumbuka. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amina. Naomba tusome kitabu cha Danieli, mlango wake ni wa 6, mstari wake ni fasi namba 20. Naamini ya kwamba itakuwa ya baraka kwako wewe ambao tunaye semesana na wewe. Naomba kabla nisomee neno, naomba nikusikie ugeni wewe ambapo uko katika Facebook, wewe ambapo uko katika kule Twitter, na wewe ambao uko katika pale TikTok, na then wewe ambao uko pale YouTube. Mahali pote unaposikiza, hata Instagram, naomba niwashike mgeni nyinyi wote. Naamini kwamba hii neno itakuwa ya baraka kwako na kwa uzao wa tumbo lako. Na wewe ambao unazidi kutusikiza, wacha Mungu wa amani na yeye akusikize, na then ya mambo yote akutane na hitaji ya moyo wako na akubariki. Na jinsi unapoenda kututazama, wacha Kristo Yesu naye atazame familia yako, na atazame uzao wa tumbo lako, na atazame kazi ya mikono lake, na kazi ya mikono yako. Naomba tusomewe neno, itakuwa faida kwa maisha yetu.
Na tutasoma katika kitabu cha Danieli mlango wa 6 mstari wa 20. Inasema hivi: wakati alipokaribia lile tundu,
Wakati alipokaribia ile tundu,
akamuita Danieli kwa sauti ya uchungu,
akamwita Danieli kwa sauti ya uchungu, Danieli,
Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai,
mtumishi wa Mungu aliye hai,
je, Mungu wako unayemtumikia daima
Mungu yako, je, Mungu yako unayemtumikia daima
anaweza kukuokoa kwa simba?
anaweza kukuokoa kwa simba?
Asante.
Asante, asante msomaji, Bwana akubariki. Maandiko haya inasema vizuri, wakati mfalme alipotoa amri, na alipotoa amri akasemesana, akasema anataka yeye akae akiabudiwa, Na hakuna mwingine ambapo akostahili kuabudiwa isipokuwa yeye peke yake. Maandiko haya inasema vizuri, ni baada ya kutolewa amri, hakuna Mungu mwingine ambao atakapoabudiwa ni yeye, ambao ni mfalme, aabudiwe yeye peke yake. Na alipokuwa akiabudiwa yeye peke yake, ikabaki sasa hakuna Mungu ambapo hakuna mwingine aweza tajwa katika kantini hiyo. Ni yeye peke yake aweze kutajwa, aweze kuinuliwa na aweze kuabudiwa. Lakini Danieli mtumishi wa Mungu alikuwa anajua kitu moja, ya kwamba kuna Mungu wa Israeli, kuna Mungu wa Isaka, Meshaki na Abednego, kuna Mungu ambao Danieli anaabudu, na huu Mungu ni Mungu ambao ako na nguvu, tena nguvu zake na upendo zake na yani upendo yake na nguvu zake ni nguvu za kiajabu. Yaani ni nguvu ziko na mamlaka fulani, ni nguvu ambao asijui kuwezwa. Ni miungu, ni kusema nini? Ni Mungu ambao ndani yake hajui kushindwa na waganga na wachawi, bali yeye ni muweza, na yeye aina miungu ambao hazineni. Danieli alikuwa anajua ndani ya moyo wake kuna Mungu ambao anayezungumza. Unajua hizi miungu ambao zinaabudiwa hazisungumuzi. Hizi miungu ambao zinazungumziwa hazina uhai. Sasa Danieli alikuwa anajua ndani yake kuna Mungu aliye na uhai, aliye na uzima. Sasa mfalme alipotupa Danieli katika tundu la simba, alimwambia Danieli, Mungu yako anaweza akakuokoa na hao. Mungu wako aweza akakuokoa. Mungu yako aweza akakusaidia. Ama Mungu yako mahali umeweza kuwekwa, sasa utafika hapo ndio mwisho wako. Ama hapo umerushwa, sasa utakuwa sasa hapo ndio unakaa. Kuna miungu ambapo zimekushika zikakurusha mahali katika ufalme wa magonjwa, ili ziweze kukula kile uko nacho, siweze kukula urithi wa mtoto wako, siweze kukula urithi wa uzao wa tumbo lako. Umetupwa katika tundu ambao ni ya magonjwa, labda ni ya HIV, labda umerushwa katika tundu ambao ni ya magonjwa, labda ni ya kansa, labda umerushwa katika tundu ambao ni ya magonjwa, labda ni ya presha, lakini umerushwa mahali na madhabahu, na hizi madhabahu ni za miungu. Hizi madhabahu ni za miungu za kigeni. Hii madhabahu ni ya uganga na uchawi. Imekushika, imekuteka nyara, imekufinyilia, imekurusha ndani ya shimo. Na hii shimo wanaulizana hawa waganga, Mungu yake anaweza akamtoa mahali pale, anaweza akamuokoa, anaweza akamtoa kwa hiyo madawa, anaweza akamtoa kwa hiyo maspiriti ambapo ni ya uganga. Hii Mungu yake anaweza akampa kazi, Mungu yake haweza akampea promotion, Mungu yake anaweza akampa mume, Mungu yake anaweza akamkomboa. Mungu yake nini anayeweza kufanya? Kazi yako imemalizwa, mzee ameibiwa, Mungu yako wanaulizana, wanaweza akarudisha mzee wako ndani ya boma yako, mke wako ametoroka, wanaulizana, Mungu yako aweza akarejesha mke wako. Na mke alishaenda. Watu waliulizana, Mungu wa Danieli sasa anayemuongelea huyo Mungu anaweza akasaidia Danieli. Maandiko inasema vizuri, sababu Danieli alikuwa anaelewa Mungu yake vizuri, alikuwa anaelewa Mungu yake hawezi akabadilika. Maandiko inasema vizuri, maandiko inasema vizuri, Danieli hakuwa anabahatisha Mungu yake. Ni vizuri wewe ujiulize, unaelewa Mungu yako vizuri? Hey, unaelewa mamlaka ya Mungu unayetumikia? Unaelewa uwezo na mamlaka ya Mungu unayeomba? Unaelewa Mungu ambao unayetumikia?
Na uzao wako unamuelewa urefu wake, unamuelewa mamlaka yake, unamuelewa oda yake, unamuelewa Mungu yako vizuri ama umwelewi? Unaelewa Mungu vizuri, unaelewa mamlaka yake. Nashukuru Bwana Yesu ambapo ako hai, sababu Danieli, Meshaki na Abednego baada ya kutupwa mahali walitupwa, mfalme alikuja na uchungu ndani ya moyo, akauita Danieli mpaka akasema, na kutaabudiwa Mungu wa Danieli. Miungu za kigeni zikawa zimeondolewa, Mungu wa Danieli akaweza kuabudiwa. Heri mtu yule ambao atakayeamini kwamba Mungu wa Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego wanafanya mambo yote, sababu utakapoamini huyu Mungu maisha yako itabadilika. Utakapopata ufahamu wa kuelewa huyu Bwana, wa kuelewa Bwana Yesu ambapo ako hai, ambapo ako hai, madhabahu zote, uganga wote, mahali umekurusha, Bwana atakuondoa mahali pale.
Amen.
Haijalishi umesumbuka miaka ngapi, haijalishi umesumbuka miaka ngapi, lakini nataka nikwambie kitu moja, ama naomba nikujulishe kitu moja, naomba nikujulishe kitu moja, ya kwamba heri kuelewa Mungu wako vizuri. Danieli alimfahamu Mungu yake vizuri na akajua vizuri, hapa nimerushwa, hapa nimerushwa, hapa nimerushwa, hapa nimerushwa, kuna Mungu. Na si mara ya kwanza Danieli alikuwa amejua Mungu yake anamuokoa. Si mara ya pili, si mara ya tatu, si mara ya nne. Ni vizuri kuelewa Mungu yako, nguvu zake na mamlaka yake. Wakristo wenzangu, sisters and brothers, tunapotea kwa sababu ya kutokuelewa Mungu yetu vizuri. Ni vizuri tuelewe Mungu yetu na nguvu zake. Tutake kujua Mungu wetu na nguvu zake na uweza wake, jinsi unatenda kazi juu ya maisha yetu. Bwana, ni asante kwa neno lako. Mungu wa Danieli, Meshaki na Abednego, kapewa heshima na utukufu. Neno lako linapoingia kwa watumishi wako likawa faida ndani yao na uzao wao kwa ajili ya utukufu wako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Mungu amani awabariki na awatende mema mnapozidi kutazama. Asante.